MK Media TZ for life. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MK Media TZ, lakini pia kutufollow katika mitandao ya kijamii. Facebook tunapatikana kama MK Media TZ, vile vile katika ukurasa wetu wa Instagram tunapatikana kama MK Media TZ. Karibu sana mtazamaji, tuweze kuyatazama yale ambayo nimekuandalia siku hii ya leo. Mimi ni Isaya Mwane. Pointi yetu leo inatua kwa mkongwe wa soka barani Ulaya na duniani kwa ujumla, striker mwenye majigambo na majivuno ndani yake. Siku zote huamini kwamba yeye ndio mchezaji bora duniani kwa sasa. Tunaweza kusema kwamba Pilato wa Nyavu amerudi kwenye ardhi ya Mtakatifu Papa Francis, ndivyo anavyoweza kusema hivyo. Tumtazame mkongwe Zlatan Ibrahimovic, ama unaweza kumuita mwamba wa Sweden, akirejea katika klabu ya AC Milan akitokea kule nchini Marekani. Unaweza kujiuliza kwa nini Zlatan anarejea AC Milan. Anaenda kufanya nini ili hali umri wake hauendani na soko la Ulaya kwa hivi sasa, kulingana na nafasi yake ngumu ya ushambuliaji anayocheza. AC Milan sio amemrudisha Zlatan kwa kumbukumbu kama ni moja ya washambuliaji waliofanya vizuri kwenye msimu wa mwaka 2010 2012 na kupata mafanikio kwa kunyakua mataji. Hapana, ila ni uwezo alionao hadi hivi sasa. Zlatan anaringa, anaweza kwenda timu yoyote kulingana na kiwango alichonacho kwa sasa. Misimu hiyo akiwa AC Milan alifanikiwa kutoa mataji mawili ya Serie A na Supercoppa Italiana, na alifanikiwa kumaliza mfungaji bora kwenye Serie A akiwa na magoli 28, zaidi ya magoli 4 ya mshambuliaji wa wakati huo wa Inter Milan Diego Milito alikuwa mfungaji wa pili akiwa na magoli 24. Uwezo wake ndio umemrudisha AC Milan kwenye ubora na ushindani barani Ulaya baada ya kupotea kwa kipindi kirefu kwenye utawala wa Serie A. Ukiachana na ubovu wa safu ya ulinzi wa AC Milan wa kuruhusu magoli mengi, bado katika safu ya ushambuliaji hakuna ubora, wakiwa wamefunga magoli 16 pekee. Ukiwa na mshambuliaji kama Hernandez na Piatek wote wakiwa wamefunga magoli 8, ni lazima utahitaji huduma ya mkongwe kama huyu ambaye msimu huu ulimalizika akiwa kule nchini Marekani akiwa na klabu ya LA Galaxy na kufunga magoli zaidi ya 50. The ability yake na efficient yake ni kubwa kuliko washambuliaji waliopo ndani ya AC Milan. Kama kocha na uongozi mkiliona hilo, na yupo huru na anajua tamaduni ya klabu, ni mapema tu Zlatan njoo, angusha wino, tukutane uwanjani na ukatoe hukumu kama Pilato. Rasmi Zlatan amerejea AC Milan akiwa na umri wa miaka 38 kama mchezaji huru na kusaini mkataba miezi 6 tu hadi mwishoni mwa msimu huu wa 2019-2020, huku kukiwa na kipengele cha kuongeza mkataba wa mwaka mmoja zaidi. Zlatan ni mkongwe ambaye amecheza ligi 4 bora kati ya zile ligi 5 bora barani Ulaya, nikimaanisha Serie A, La Liga, French Ligue 1 pamoja na Premier League pale nchini England. Na ikumbuke kuwa Zlatan anapendelea kucheza zaidi vilabu vile vikubwa katika ligi husika. Akitokea Ajax mwaka huo wa 2004 mpaka 2006 ndani ya Juventus, aliweza kucheza michezo 70 na kufunga magoli 23 pekee. Lakini 2006 hadi 2009 aliweza kuhamia kunako Inter Milan na kuweza kucheza michezo 88 akifanikiwa kufunga magoli 57, takwimu ambayo ni nzuri. Baada ya hapo 2009 mpaka 2011 alihamia katika klabu ya FC Barcelona na kuweza kucheza michezo 29 pekee na kufunga magoli 16. Bado takwimu zilibeba hapa. 2010 2011 alienda AC Milan kwa mkopo akicheza michezo 29 na kufunga magoli 14. Bado takwimu zilikuwa upande wake. 2011 hadi 2012 alikuwa ni mchezaji halali wa AC Milan akicheza michezo 32 na kufunga magoli 28. Ni takwimu bora kiasi gani ambaye alikuwa nayo mkongwe huyu Zlatan Ibrahimovic, ambapo 2012 mpaka 2016 alienda katika klabu ya Paris Saint-Germain ama PSG, wao wakishiriki French Ligue 1. Hapa alicheza michezo 122 na kufanikiwa kufunga magoli 113. Bado takwimu zilikuwa upande wa Zlatan. 2016 hadi 2018 mkongwe huyu alihamia kunako Premier League ndani ya mashetani wekundu, yani Manchester United, na kuweza kufanikiwa kucheza michezo 33 na kufunga magoli 17. 2018 hadi 2019 Zlatan alienda kunako ligi kuu nchini Marekani katika klabu ya LA Galaxy, na katika michezo 56 aliyocheza alifanikiwa kufunga magoli 52. Na mwaka huu wa 2020 Zlatan amehamia kunako klabu ya AC Milan. Je, tutegemee nini? Ikumbukwe mchezaji huyu kwa nyakati tofauti amenukuliwa akisema kwamba yeye ni bora zaidi ya Messi na Ronaldo na anajifananisha mwenyewe, hakuna wa kumlinganisha naye. Bato ya Zlatan na Ronaldo hapo jana akianza na sare wakati Ronaldo akipiga hat-trick. Je, utakuwaje msimu huu wa Serie A katika raundi hii ya pili? Mkongwe Zlatan akirejea katika klabu ya AC Milan. Ngoja tusubiri na tuyatazame pia maajabu yake, kwani huyu huwa anakuwa na maajabu yake. Mkongwe huyu baada ya kumaliza msimu wake ndani ya Galaxy aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram akiwaambia mashabiki wa LA Galaxy kwamba warejee kuitazama NBA, kwani Zlatan waliomhitaji amekuja, wamemwona, amefanya kile ambacho walitaka akifanye, sasa anaondoka, akimaanisha kwamba ndani ya LA Galaxy mashabiki wote waliokuwa wakihudhuria michezo mbalimbali basi walienda kumtazama yeye, hivyo ni muda wao kwenda kuitazama NBA. Moja kati ya quotation ambazo zina majivuno ndani yake, kama nilivyokuambia hapo awali, ni mshambuliaji mwenye majivuno, ni hii inayosema I am the MVP of MVPs. Ikumbukwe kwamba katika klabu zote hizo alizocheza ni FC Barcelona peke yake ambayo alimuona Zlatan wa kawaida sana, ambapo hadi hivi sasa moja kati ya makocha ambaye hana mapenzi nao ni kocha Pep Guardiola aliyemfunza katika klabu ya FC Barcelona kwa kipindi hicho, akiamini kwamba ni kocha ambaye hakumpa nafasi na kumchukulia kama mchezaji wa kawaida. Huyo ndiyo Zlatan Ibrahimovic, ama unaweza kumuita Ibra Kadabra. Ukimuita pia mwamba wa Sweden utakuwa hujakosea. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MK Media TZ, lakini pia kutufollow katika mitandao ya kijamii. Facebook tunapatikana kama MK Media TZ, vile vile katika ukurasa wetu wa Instagram tunapatikana kama MK Media TZ. Isaya Mwani hapa, endelea kutufuatilia uweze kuyapata mambo mengi sana ya kimichezo na mengineyo.